Things got heated up, yaani mambo ni moto, ndiyo kauli ambayo ni ya Kiingereza unayoweza kuitumia yenye uzito wa kuelezea kilichotokea muda sio mrefu katika jengo la Oval nchini Marekani, ambako mazungumzo kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na Volodymyr Zelensky yamefanyika. Kwa kifupi ni kwamba mazungumzo kati ya pande hizo hayakufikia hatma baada ya marais hao kuwashiana moto kuhusiana na sakata la mzozo kati ya Russia dhidi ya Ukraine ambalo linaendelea hivi sasa. Na ilianza kama utani wakati wa kikao hicho ambacho kimehudhuriwa na makamu wa rais wa Marekani JD Vance na waandishi wa habari ambao walikuwepo ndani ya ikulu hiyo. Na ilianza kama utani kwa kila upande kuelezea kila ambacho wamejadiliana kuhusiana na makubaliano yaliyokuwa yanatarajiwa kufanyika ama kutiwa saini kuhusiana na madini adimu ya Ukraine. Wakati mrejesho wa hatua hiyo iliyofikiwa kuhusu makubaliano hayo ya mkataba wa madini na mambo yalikuwa poa tu, ila sasa mambo yakaanza kubadilika na kwenda mrama pale ambapo Rais Donald Trump alipohamisha mada na kuingiza suala la kupata mwafaka kuhusiana na suala la mzozo kati ya Ukraine na Russia ya Vladimir Putin. Na Trump kwenye suala hilo alienda tu moja kwa moja na kumtaka Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kufanya makubaliano na Russia ya kumaliza vita hiyo, la sivyo Marekani itajiondoa katika mazungumzo hayo na haitoendelea kufadhili tena wala kuipatia misaada Ukraine. Sasa wawili hao walikatizana mara kwa mara wakati wa majibizano makali kwa namna isiyo ya kawaida ndani ya ikulu hiyo ya White House. Wakati fulani Trump alionekana mwenye hasira, alimwambia Zelensky kuwa hakuwa na shukurani ya kutosha kwa msaada wa kijeshi wa kisiasa kwa Marekani na kwamba alikuwa anacheza kamari ya vita ya tatu ya dunia. Na Zelensky naye alisema hapaswi kuwa na maafikiano yoyote na rais wa Russia Vladimir Putin, lakini Trump alisema Kiev italazimika kufanya baadhi ya makubaliano ili kufikia amani na taifa la Russia. Sasa mkutano huo ulipangwa kuwa na utangulizi wa kusaini makubaliano ya madini, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kiukweli halikutokea. Baada ya Trump kuonekana kama anakabwa kooni kwa hoja nzito za Zelensky, makamu wa rais wa Marekani JD Vance akaamua kuingilia kati na kuanza kumkaripia Zelensky hadharani. Mazungumzo yalianza kwa Vance kumwambia Zelensky kwamba vita vilipaswa kumalizika kwa njia ya kidiplomasia. Lakini Zelensky alivyoambiwa hivyo, yeye akauliza diplomasia ya aina gani, kabla ya kushutumiwa na makamu wa rais kwa kuwa na dharau. Hapa Zelensky alimuuliza unamaanisha diplomasia ya aina gani? Sasa makamu wa rais wa Marekani JD Vance akamwambia, we Zelensky una dharau. Majadiliano yaliyozidi kuwa makali haraka, huku Trump na Vance wakimlaumu Zelensky kwa kutokuwa na shukrani kwa msaada wa Marekani kwa zaidi ya miaka mitatu ya vita ambayo amekuwa akipigana na vikosi vya Russia. Trump alisema Zelensky hakuwa na haki ya kuwaambia Wamarekani jinsi wanavyopaswa kuhisi. Baada ya muda mfupi na kabla ya ratiba iliyopangwa ile ya kwenda kusaini yale makubaliano, Zelensky alionekana akiondoka ikulu ya White House kwa gari lake rasmi. Wakati huo huo, Trump aliingia kwenye mtandao wa Truth Social, mtandao wake wa kijamii na kuandika namnukuu, Zelensky amedharau Marekani katika ofisi ya Oval yenye heshima kubwa. Tulikuwa na mkutano muhimu sana leo White House, aliandika Trump. Kuna mambo mengi yaliyofahamika ambayo yasingeweza kueleweka bila mazungumzo yenye moto na shinikizo. Jambo la ajabu kuona kinachotokea kutokana na hisia. Nimegundua kuwa Rais Zelensky hayuko tayari kwa amani ikiwa Marekani itahusika, kwa sababu anaamini usaidizi wetu unampa nguvu kubwa kwenye mazungumzo. Sitaki faida, nataka amani, ameandika Trump kwenye mtandao huo wa Truth Social. Sasa aliongeza kuwa Zelensky anaweza kurudi wakati wowote atakapokuwa tayari kwa ajili ya kupata amani. Na viongozi hao walitarajiwa kusaini mkataba wa kuipa Marekani haki ya kufikia mafuta, gesi na madini adimu ya Ukraine, jambo ambalo baadaye lilithibitishwa kuwa halikufanyika wala halitofanyika tena. Trump alimkaripia vibaya mno Zelensky kwa sauti ya juu akisema, huna nafasi nzuri sana kwa sasa. Akaongeza, unacheza kamari ya vita vya tatu vya dunia. Na Vance alimuita Zelensky mtu mwenye dharau kujaribu kujadili mzozo huo hadharani, wakati Trump alisema kuwa kupinga kwa nguvu rais wa Russia Vladimir Putin hakutamsaidia kufanikisha makubaliano ya amani kati ya Russia na Ukraine, na akikataa hoja kuwa anajiweka upande wa Putin sana. Kama si kujipanga na wote wawili hatuwezi kupata mkataba, Trump alisema, mwisho wa kunukuu. Unataka niseme mambo mabaya sana kuhusu Putin halafu nimsalimie? Habari Vladimir, tuko vipi kwenye mkataba? Haiwezi kufanikiwa hivyo.
Sijajipanga na siko tayari kukaa meza moja na Putin. Sijajipanga na mtu yoyote, nimejipanga na Marekani na faida ya dunia, nimejipanga na dunia na nataka hili jambo liishe, Trump alisema akiwa na Zelensky ndani ya ofisi hiyo ya Oval kwenye ikulu ya White House. Akizungumzia Zelensky, Trump aliendelea, unaona chuki ulionayo kwa Putin, ni ngumu sana kwangu kufanya mkataba wa aina hiyo ya chuki. Nimejipanga na dunia, Trump aliongeza. Nimejipanga na Ulaya, nataka kuona kama tunaweza kufanikisha hili. Trump alisema mkataba hautapatikana kwa kutumia nguvu dhidi ya Putin. Unataka kuona ugumu? Naweza kuwa mgumu sana, lakini hutapata mkataba hivyo, alimwambia Zelensky. Hiyo ni kauli ya Trump akimsisitiza Zelensky kwamba akubaliane na matakwa yale ambayo Rais Vladimir Putin ameyaweka mezani. Sasa Donald Trump alienda mbali zaidi na kukataa kutoa maelezo ikiwa utawala wake utatoa msaada zaidi kwa usalama kufuatia mkataba uliotarajiwa wa madini wa Ukraine, akisema Putin ana nia kubwa ya kumaliza vita hiyo na mkataba ukifanyika, sidhani kama tunazungumzia swala tu la usalama. Wote walikuwa wakizungumza, siku nyingine kila mtu alizungumza tu kuhusu usalama, na nikasema hebu nifanye mkataba kwanza, lazima nifanye mkataba kwanza, sikumbuki na usalama kwa sasa, lakini tuwe na mkataba kwa sababu kwa sasa wiki iliyopita askari takriban 2000 walikufa pande zote mbili, 2000 na wanapoteza 1000 mara 2000 mara 3000 kila wiki. Hayo ni maelezo ya Trump ambayo anayatoa kwa Rais Zelensky. Sasa Trump awali alisema kwamba Ukraine italazimika kuachana na ndoto zake za kujiunga na NATO na huenda ikakubali kutoa baadhi ya maeneo kwa Russia ili kumaliza hiyo vita. Na alikataa kusema Russia inapaswa kutoa nini kumaliza huo mzozo. Sasa Zelensky yeye alisema lengo lake ni kutoa nchi yake, maadili yake, uhuru wake, demokrasia yake, na bila shaka hakuna maafikiano na Putin yatakayoweza kufikiwa. Trump baadaye alipinga hilo na akasema, nadhani daima itabidi mfanye maafikiano, huwezi kupata mkataba bila maafikiano. Hiyo ndiyo kauli ambayo Trump ameitoa mbele ya Zelensky akimsisitiza kwamba hicho anachokihitaji kukitokee, kwamba kuwe na utulivu wala kuwe na amani bila kuwepo kwa makubaliano, hususan yale ambayo Rais Vladimir Putin amekuwa akiyasisitiza kwamba kwanza ni suala la yale maeneo ambayo ameshayatoa, hususan ule mkoa wa Donetsk, Luhansk, Pokrovsk, Kherson, lakini pia ule mkoa wa Crimea ambao umetwaliwa na Russia toka mwaka 2014, iwe ni sehemu halali kwa ajili ya Russia. Sasa kwa Zelensky hilo ni kikwazo, anasema hilo swala halitowezekana na anataka yale maeneo yarejeshwe kwenye utawala wa Zelensky, na ni swala ambalo Russia imesema moja ya matakwa yake ili kuweza kuingia kwenye meza ya mazungumzo na kuweza kufikia maafikiano ni kwamba Zelensky akubaliane kwamba hayo ni maeneo ya kiutawala ambayo yako chini ya Russia kwa sasa hivi. Hiyo ni moja. Swala la pili ambalo Russia imeweza kuliibua sasa hivi ni swala la utawala wa Zelensky ambaye amekuwa akimtuhumu kwamba Zelensky sio kiongozi halali aliyeko madarakani. Badala yake amekuwepo madarakani kutokana tu na ile anachokiita yeye kwamba ni martial law, yani ile sheria ya kijeshi, kwamba anaitaka Ukraine iweze kuitisha uchaguzi, na kama kweli Zelensky ni rais halali wa hiyo nchi, basi atateuliwa ama kuchaguliwa na wananchi wenyewe ndio watampigia kura kuongoza hiyo nchi kihalali kwa kura, na hiyo ndio itakuwa ni moja ya sababu nyingine ambayo itaweza kumfanya Rais Zelensky na Vladimir Putin kukaa meza moja. Lakini swala jingine ambalo Rais Putin amekuwa akilisisitiza ni swala la kujiunga NATO, issue ya Ukraine kujiunga NATO. Hapa amekuwa akiiweka wazi na bayana kabisa kwamba endapo Ukraine itajiunga katika jumuiya ya kujilinda ya NATO, basi hiyo ni kuhatarisha usalama wa mipaka ya Russia. Kwa hiyo anachokitaka yeye ni kwamba Ukraine kwanza iachane na hilo wazo la kuweza kujiunga na jumuiya ya kujilinda na NATO, na badala yake yenyewe ikae kama ilivyo na isijaribu kabisa kujiunga na jumuiya ya kujilinda na NATO, kwa sababu kufanya hivyo ni kuhatarisha usalama wa Russia. Lakini ukiachilia mbali hayo, kuna mambo mengine ambayo yapo, hususan kwenye swala zima la uraia. Kuna raia wengine ambao wako tayari Russia ama maeneo yao yale ambao yalikuwa tayari yametwaliwa na Russia. Zelensky yeye alikuwa na demand kwamba hata kama ikitokea vinginevyo, basi wale raia waweze kuondoka na kurejea kwenye eneo ambalo liko chini ya utawala wa kwake. Lakini Russia yenyewe inasema hapana, hao ni raia wa Russia na wanahesabika ni raia wa Russia na watapewa utambulisho Wa Russia. Sambamba na hilo, kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo yameshatokea kwa sasa hivi. Russia inahitaji yaendelee kubakia kama ilivyo. Sasa hivyo ndivyo ambavyo imetokea kwa siku ya leo, na mpaka sasa hivi unaelezwa kwamba Rais Zelensky amesusa, amezira, ameondoka ikulu ya Marekani na anataka kurudi zake nchini mwake, na sijui sasa nini kitakachofuata. Sisi tutakachokifanya ni kukuomba tu kwamba endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na huu mzozo, na jina langu ni Mgongo Kaitira.